Ni ushuhuda mkubwa sana. Siku hii ya Alhamisi, katika MADHABAHU ya FARAJA, tamka maneno ya imani, tamka neno kubwa la imani kwamba wewe haupo kwa ajili ya kufa, bali uishi upate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. I will not die, I shall not die, but live to witness the goodness of the Lord. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Baba anayetupenda, tunaye Mungu anayetuwazia mambo yaliyo mema, kutupa sisi tumaini katika siku hizi tunazoziishi. Hautakufa bali utaishi upate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Ni nini hicho ambacho kinakuogopesha? Ni nini hicho ambacho kinakuhubiria kwamba wewe ni wakufa na wala hutaishi? Ni mtu? Je, ni vitu? Je, ni hali? Viambie leo kwa neno moja, mimi sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Na mimi nakwambia you shall not die. Nimesemaje? You shall not die. Nimesemaje kwa biashara yako? Biashara yako haitakufa. Nimesemaje kwa habari ya mume wako? Mume wako hatakufa na kukuacha wewe na watoto wako yatima na wajane. Nimesemaje juu ya mke wako? Mke wako hatakufa baba kukuacha wewe mgane na watoto, lakini utaishi upate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Na kitu ambacho shetani anatuweza nacho ni pale ambapo anatukandamiza, ni pale ambapo hapendi sisi tutamke kwa ujasiri habari ya kile tunachokiamini. Hapendi mimi na wewe tutamke kile kitu ambacho ni cha ushindi. Hapendi kinywa changu na kinywa chako kikonfesi, kiseme neno positive, lakini kiseme habari ya hali mbaya, habari ya uchumi mbaya, habari ya kwamba majira haya sitatoboa, habari ya kwamba kuanzia Januari mpaka mwezi wa sita ni miezi migumu. Anataka useme chochote negative ili akikamate kama mshtaki wa ndugu. Shetani yeye ni mshtaki wa ndugu. Shetani yeye ni mshtaki wa ndugu. Asingependa wewe uzungumze neno positive kwa habari ya watoto wako, kwamba watoto wangu watakuwa kichwa na wala si mkia. Hapendi utamke kwamba mume wangu anaenda kuwa tajiri. Hataki utamke kwamba biashara hii itakuwa na itaongezeka na itazaa biashara nyingine. Atataka kukuonyesha jinsi ambavyo watu wengine hawafanyi biashara. Atataka kukuonyesha jinsi ambavyo watu wengine hawana wateja, kwa hiyo na wewe utapata wateja. Atataka kukuonyesha jinsi ambavyo mafuta yamepanda katika nchi hizi za East Africa ni pamoja na Tanzania. Kwa hiyo kama mafuta yamepanda ndivyo na bidhaa zitapanda. Kwa hiyo huwezi kupata fedha ya kuongeza bidhaa kwenye duka lako. Hiyo roho ishindwe na ilegee na ing'oke na mizizi yake kwa jina la Yesu. Sisi tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sisi tunaweza mambo yote, ni kweli tunaweza mambo yote. Na Zaburi ya 11, samahani, Zaburi ya 118 inasema, basi sintakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Mungu akutendee mambo, Mungu akupe ushuhuda kiasi kwamba mdomo wako hautaweza kunyamaza. Mungu akukumbuke siku ya leo. Mungu akutembelee katika biashara yako, katika ofisi yako. Mungu akutembelee hapo nyumbani. Mungu akutembelee kwenye kazi za kilimo. Mungu akutembelee kwenye biashara yako. Mungu akutembelee kwa kile kitu unachokifanya, such that Mungu atakupa ushuhuda mkubwa sana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Sikiliza, sikiliza, wewe hautakufa na mimi mchungaji Mwaruchu sitakufa, bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Ni kweli neno la Mungu halisemi kwamba hatutakutana na changamoto.
Halisemi kwamba hatutakutana na mambo ya kutukatisha tamaa, lakini tutakapokutana na changamoto, tutakapokutana na mambo ya kukatisha tamaa, sisi ni tofauti na wale wengine wasiomwamini Bwana ambao hawajamwekea Bwana tumaini lao. Kwa nini? Mungu ni asili ya uzima wetu. Mungu ni asili ya baraka zetu. Kwa sababu hiyo, mimi na wewe hatutakufa, bali tutaishi tupate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Wewe utaishi uweze kukutana na baraka za Bwana. Mimi na wewe tutaendelea kusonga mbele, kwa sababu tunajua aliye asili ya uzima wetu, Yesu Kristo aliyetufilia msalabani, aende akatubariki, aende akatulinde, aendelee akatutunze na kutufanikisha sana katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Kabla ya kuendelea, nizungumze na ndugu zetu ambao wako live katika akaunti ya TikTok, Madhabahu ya Faraja. Please endelea kutap tap screen yako na nitakutamkia maneno, nitakutamkia baraka ziende ziwe fungu lako kokote utakako kuwa leo, kwa jina la Yesu. Tukumbuke kule nje ndugu zetu kule wanatutamkia maneno ili tukwame, ili tusisonge, ili tusione baraka, lakini wawepo watumishi wa Bwana pamoja na mimi watakao kutamkia baraka, watakao kufungua na kukuweka huru. I am here for you, niko hapa kwa ajili yako. Madhabahu ya Faraja iko hapa kwa ajili yako, kule YouTube, kule Facebook, kule Instagram, hapa TikTok, wale ambao mko live, muendelee kubarikiwa na Bwana. Continue tapping your screen, tap tap screen yako, double tap your screen ili Mungu aendelee kutubariki sana. Mungu atubariki, na ni siku hii aliyoifanya Bwana. Ninakuona uking'aa, ninaona ukifanikiwa sana, ninaona Mungu akikufanikisha, na mikono yako tunaipaka damu ya Yesu, miguu yako tunaipaka damu ya Yesu, na uso wako tunaupaka damu ya Yesu, upate kibali chema, ukutanishwe na watu sahihi. Mungu akupe kung'aa kwa jina la Yesu kwenye biashara, pamoja na wote ambao unaungwa nao. Mungu awabariki na kuwalinda na kuwatunza. Uishi sana kwa ajili ya Kristo, uishi sana kwa ajili ya familia yako, ufanikiwe katika kila jambo. Na leo tumesoma neno Zaburi ya 118 mstari wa 17 kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Weka mkono katika kichwa chako, fanyika nabii wa maisha yako mwenyewe. Sema, mimi sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Sema tena pamoja nami, biashara yangu haitakufa, mke wangu, mume wangu hatakufa, watoto wangu hawatakufa, bali wataishi wapate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Siku hii ya leo ya Alhamisi ijayo baraka nyingi. Mungu akufanikishe na kukutanisha na watu sahihi. Mungu akupe baraka nyingi, mbaraka wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Mungu akakufanikisha kwa kila jambo. Na wale ambao ni wagonjwa kama tulivyoomba pamoja nao, kuanzia Muhimbili mpaka hospitali za mikoa mpaka za wilaya mpaka vituo vya afya na dispensari, Mungu awape kupona na roho ya mauti isiwe fungu lako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Pale ulipo, inamisha kichwa chako, pokea baraka za Bwana. Na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Ninakutamkia baraka katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mlioko hapa TikTok, Mungu akubariki uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Sema amen. Sema tena amen.